Na tukiendelea ni kwamba utovu wa nidhamu umezidi kuongezeka kila kukicha katika shule za humu nchini, hali ambayo imemlazimu Waziri wa Elimu Profesa George Magoha kuanzisha kampeni ya kutaka kiboko kirudishwe shuleni. Uamuzi huo wa waziri wa elimu umezua gumzo nchini, huku wazazi wengi wakitaka kiboko kirudishwe shuleni kama njia mojawapo ya kurejesha nidhamu kwa wanafunzi. Ripota wetu Ann Awor ameandaa taarifa hii kwa undani kabisa.
Huku visa vya utovu wa nidhamu vikizidi kuripotiwa katika shule mbalimbali humo nchini, Waziri wa Elimu Profesa George Magoha na Waziri wa Usalama wa Ndani Daktari Fred Matiang'i wamewataka wazazi kuwa makini katika malezi ya watoto wao, huku wakiamini baadhi ya wazazi wamewadekeza watoto, ndio maana visa vya utovu wa nidhamu vimezidi kuongezeka.
We need to have a conversation on parenting in our country and discipline in our schools. Na tusiwachie mambo hii kwa serikali eti government, government. Hapana, it's work that we need to do. We have buried our heads in the sand for too long, especially from the point of view of parenting. If you want to know the challenges that we have with parenting in this country, talk to school principals.
So the people who are holding children like eggs, by extension, ladies and gentlemen, that is why you are seeing our children cannot handle stress. Young couples are killing each other.
Vile vile, kampeni ya kurejesha viboko katika shule iliyopendekezwa na Waziri wa Elimu Profesa George Magoha imezua gumzo, huku wazazi wakimuunga mkono waziri huyo kwa kuamini kuwa hiyo ndiyo njia mwafaka ya kurejesha nidhamu katika shule.
Ningependelea viboko ziregeshwe shuleni, watoto wachapwe, kwa sababu kukosa kuchapwa imefanya watoto siku hizi wanafanya mambo yenye hafai. Mashule wanachoma, lakini wakianza kuchapwa watakuwa na nidhamu. Watawacha kuchoma mashule, watawacha kuheshimu watu wazima na kuheshimu kila mtu. Kwa hivyo mimi naonelea viboko ziregeshwe na serikali isaidie hii mambo ya kuwa siku hizi watoto wako na haki, ukimchapa kidogo anaenda unashtakiwa, angalau iangaliliwe, kwa sababu mzazi hatachapa mtoto kama mtoto hajakosa.
Issue ya kiboko ikirudi shuleni, kuna vile asilimia 80 itabidi isaidie mpaka isaidie, kwa sababu kuna wengine kiboko ikishapita hivi anafanya bidii, so ikirudi kuna mwenye lazima anaogopa kiboko atasoma.
Aidha, wamesema kwamba ni jukumu la wazazi na walimu kuungana na kuwafunza wanafunzi maadili mema, huku wakisisitiza kwamba walimu wanafaa kuwa makini wanapowaadhibu wanafunzi ili wasiwadhuru.
Ni wazazi na walimu wasaidiane kulea kizazi kichacho. Lakini kama mzazi akianza kupiga nduru mtoto wake amechapwa, itakuwa sasa mwalimu ataogopa. Na mwalimu naye kwa njia ya kipekee achape mtoto kwa kosa alilolifanya na amchape kwa akili. Asichape mtoto kumuua. Maana sasa wazazi wanaweza kuogopa kwamba mtoto huyu akija kwenda kuchapwa, mwalimu ataenda kumchapa kwa hasira amuue. Lakini ni mwalimu achape kiboko ya kurekebisha tabia, sio kiboko ya kuua mwanafunzi. Na mwalimu naye anapokuwa na stress zake nyumbani asijaribu kuletea mtoto. Maana mtoto ana stress zake za kusoma, ana stress zake za maisha, usimletee stress zako za nyumbani. Mwalimu achape mtoto kwa lile kosa na kadiri ya makosa aliyofanya, sio kumchapa kumuua.
Kiripotia Boss TV, jina langu ni Ann Awor.